Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninakukaribisha uungane nami Abigail Evarist msimulizi wako, nikikuletea ushuhuda wa mama mmoja Margaret au Janet Spiliani almaarufu Mama Mashiba, mzaliwa wa Ngudu Kwimba. Ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi tangu mwaka 2015 kwa njia ya unabii na maombi. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale za kimaisha, Janet alijikuta anakaa kando kando ya sheria za Mfalme Zumaridi, hali iliyopelekea akawa hafiki kwenye vipindi vya neno, yani mafundisho kutoka kwa Mfalme Zumaridi takriban miaka 2. Mpenzi mtazamaji, hali hiyo ya kutokufuatilia mafundisho ilipelekea shetani kupata mlango wa kumtumia mashambulizi Janet kwa kumtupia vipande vya magonjwa ili kumuondoa duniani. Kutokana na nguvu hiyo ya shetani iliyopenyezwa kwa Janet na kukuta hana ulinzi wowote wa Mungu wa Zumaridi, ilianza kutengeneza magonjwa. Akaenda kupima hospitali ya jeshi Nyegezi, lakini hawakuona ugonjwa ukulinganisha na hali aliyokuwa nayo. Basi kwa kuwa ugonjwa haukujulikana, walimpatia tu dawa za kutuliza maumivu, nazo hazikuweza kumsaidia. Na ndipo sasa wa mtoto wake aliamua kumleta kwa Mfalme Zumaridi. Kikweli ukilinganisha na hali mbaya alikuwa nayo, kwani tayari alikuwa ameanza kuwa baridi na mzito sana. Mpenzi mtazamaji, hakika Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake, naye ndiye maji ya uzima, na kila asikilizaye na kushika mafundisho yake atakuwa na uzima wa milele. Basi Janet Spiliani alifikishwa kwa Mfalme Zumaridi akiwa amebebwa, hajiwezi kwa jambo lolote, nusura ya kukata kauli. Na hii ni taarifa fupi ya utabiri wake ili kubaini chanzo cha tatizo lake.
Nafsi zake zimefungwa sehemu mbalimbali, zingine zimefungwa gamboshi, nafsi zingine wamezitumia wao na kuzidi kumfunga Margaret. Nafsi nyingine imewekwa ndani ya mbwa na imefungwa kwenye pua ya huyo mbwa, na hiyo ni kumtengenezea mauti ya kusababishwa na kushindwa kupumua.
Alifanyiwa huduma na kuombewa.
Kamata magonjwa yote ndani ya mwanao. Pagwa sambamba leo. Pagwa sambamba. Kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya Ismaili. Kamata magonjwa ya kichawi. Kamata figo, kamata magonjwa, magonjwa ya kichawi. Navunja maagano yote, magonjwa, magonjwa ya giza kwa jina la Bwana. Pagwa sambamba leo. Pagwa sambamba. Kamata roho ya mauti, kamata mauti ndani ya mtumishi wako. Kamata pressure, kamata figo, kamata mauti, kamata mauti. Pagwa roho ya mauti hiyo. Pagwa roho ya pressure. Pagwa wachawi kutengeneza magonjwa. Pagwa wachawi waliokutengenezea magonjwa. Pagwa sambamba leo. Pagwa sambamba leo. Pagwa sambamba. Kwa jina lako Mungu uliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na kamata roho ya kushindwa kutembea, kamata roho ya kubebwa, kamata ufalme wa giza ndani yako, kamata pagwa sambamba kwa jina la Baba, pagwa sambamba. Nateketeza katika jina la Zumaridi. Pokea uzima katika jina la Bwana. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo, kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Pokea kufunguliwa. Nafungua nati zote zilizokazwa na shetani, na kamata ufalme wa giza, kamata kafara za kishetani, kamata maagano. Pagwa sambamba le, pagwa sambamba le, pagwa sambamba le, pagwa sambamba. Tazama Baba, na kabidhi ya maji mbele za uso wako Baba, naweka nguvu yako Baba ndani ya maji. Panda nguvu yako Mungu wa Zumaridi, panda moto wako kabisa. Teketeza magonjwa yote ndani ya mwanao, teketeza ufalme wa giza wote ndani ya mtumishi wako. Kamata magonjwa ya kutengenezwa ndani yake kwa jina la Mungu aliye kama ndani ya Zumaridi. Navunja magonjwa yaliyopandwa kichawi ndani yake, navunja magonjwa yaliyochafua figo, navunja magonjwa ya presha, navunja wachawi wote waliokupandia magonjwa, navunja kwa jina la Mungu wa Zumaridi.
Maji naweka uzima ndani, panda uzima ndani ya maji, panda neno lako Mkombozi, panda uweza wako ndani ya maji, panda uzima Baba ndani ya maji, panda neno lako Mungu ndani ya maji. Kamguse mtumishi wako Baba, kamfungue kila kona, kila maeneo, kamfungue atembee kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kamfungue atembee mwanao, atembee kwa miguu yake, sio kubebwa tena, atembee kwa miguu yake, sio kubebwa tena. Mfalme wa amani, kamwepushe na mauti, kavunje kifo mbele yake, kasambaze mauti mbele yake, karekebishe figo zilizoharibika kwa jina la Bwana. Panda uzima ndani yake.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kuombewa tu maajabu ya Mfalme Zumaridi, mwili wa Janeti ulipata nguvu, akaanza kutembea japo kwa kushikiliwa. Lakini siku hadi siku hali ya Janeti ilianza kubadilika, akaanza kula, hali ambayo wakati hajaombewa na Mfalme Zumaridi alikuwa hawezi kula. Hali hiyo iliyofanya watoto wake wamlazimishe kula chakula, lakini yeye aliwajibu kwa kuwaambia kuwa wasimpe chakula. Naam, kutokana na hali aliyokuwa nayo Janeti, Mfalme Zumaridi alizidi kumwombea kwa uchungu mkubwa.
Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, namleta mbele zako Baba, nakamata magonjwa ndani ya mwanao, nang'oa figo mbovu Baba, naweka figo mpya Baba, nasambaza magonjwa yote pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, pagwa kamata roho ya mauti, pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Nasambaza kabisa magonjwa ndani ya mwili wako, nasambaza magonjwa yote ndani ya mwili wako, kuanzia utosi wako mpaka unyayo. Nasambaza haya maji, naweka uzima ndani haya maji, naweka nguvu yako Baba, ikatembee ndani ya mifupa yake, ndani ya mifupa, ndani ya nyama, kwa jina la Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Ulinzi uwe juu yako, ulalapo ukalindwe na nguvu ya Zumaridi, waamkapo ukaamke na nguvu ya Zumaridi. Shetani hana mamlaka tena kwako. Kwa jina la Bwana majeshi, pokea uzima.
Mpenzi mtazamaji, baada ya siku chache akiwa katika himaya ya Mfalme Zumaridi, alianza kutembea mwenyewe kwa miguu yake.
Na siku zilivyozidi kuongezeka, alianza kutembea mwendo mrefu sana. Mpenzi mtazamaji, na hawa ni mashuhuda wa hali mbaya ya ugonjwa wa Janeti, jirani yake pamoja na kijana wake. Walisema haya.
Kwa majina yangu naitwa Ezekieli Dionizi Mashiba, nimetokea Masawa ya chini. Mamangu aliugua. Nilipofika kwa dokta akamchukua vipimo, akamuuliza unaumwa nini, unajisikiaje? Mimi najisikia tu maumivu kwenye mgongo, nisikia maumivu, naumwa. Na pengine labda hamna, ni hivyo tu. Walivyochukua vipimo, alipoenda maabara alihangaika sana kuchukua vipimo damu, yani kuchukua damu, alihangaika sana yule dokta. Akasema hata mshipa siuoni, damu nayo inakataa. Akang'aniza kidogo, akawa amechukua damu kidogo sampuli, akapeleka maabara, tukasubiri vipimo. Alipotusomea yale majibu ya kwamba malaria hana wala ugonjwa wote hana, alikuwa hajiwezi kutembea, ni wa kubeba tu. Kwa hiyo nilipochukua taksi moja kwa moja kutoka pale jeshini hospitali, kampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani. Lakini sasa hali ilibadilika. Usiku alianza kusweti vile vile jinsi alivyokuwa na sweti tu, ana sweti yani jasho kabisa, na amekuwa wa baridi kabisa. Ndipo nikachukua jukumu la kumbeba, nikaagiza taksi ikaja kumchukua nyumbani kumpeleka kwa mtumishi Mfalme Zumaridi, pengine ni tatizo anaweza kunisaidia, ni kwa nini anatoa jasho tu, ugonjwa hakuna. Ndipo nilipochukua hilo jukumu la kumleta moja kwa moja. Nilipomfikisha hawezi kutembea wala nini, tulimbeba moja kwa moja mpaka kwa Mfalme Zumaridi. Walitupokea wakasema anaumwa nini, tumeenda hospitali lakini vipimo vinaonyesha hana magonjwa yote yale. Kiukweli nashukuru kwa kumhudumia. Unapomwangalia hapa sasa hivi mama yangu ni mzima afya kabisa, hana tatizo lolote lile tena baada ya kupata maombi. Hana tatizo lolote tena, ni mzima afya kabisa. Sasa hivi anatembea mwenyewe, habebi na mtu. Sasa hivi anajisaidia mwenyewe, aende wapi, bafuni, chooni, anaenda mwenyewe tu. Sasa hivi hana tatizo lolote. Ninaamini kabisa dereva taksi akija kumuona kuwa ndio huyu mgonjwa alionisaidia siku hiyo kumuingiza kwenye gari, kwamba sasa hivi ni mzima, kwa kweli atashangaa sana kwa jinsi sasa hivi alivyo, tulivyomtoa huko nyumbani mpaka kumleta hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa msaada wake, maana alikuwa kabisa kwenye wakati wa mauti kabisa. Maana yake alikuwa hawezi kuongea wala kutembea wala nini. Sauti aliyokuwa anaitoa ni ndogo tu ya kusema kabisa mtu huyu kweli ataamka kweli? Hapana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa kumponyesha mama yangu. Sasa hivi ni mzima afya kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Yulida Joseph. Kikweli kabisa huyu ni jirani yangu na alikuwa anaumwa kweli, tena alikuwa serious. Baada hapo sasa siku moja ndo akazidiwa kabisa, akaniita kijana wake sasa usiku akaniambia, mama, njoo unisaidie mamangu kwa kweli ameshazidiwa. Yaani alikuwa hajiwezi, yaani alikuwa serious, yaani amchemshia maji ya kuoga naoga, mafuta nampaka, chakula nampikia, yaani kila huduma yoyote ya kibinadamu nilikuwa namfanyia. Sasa baada hapo sasa ndo akazidiwa kabisa, yaani alikuwa serious, yaani hajielewi. Yaani ni wa baridi, miguuni ya baridi, kuongea kwenyewe ni taratibu taratibu, lakini ukimwangalia hali yake kwa kweli ilikuwa inatisha. Yaani ukimwangalia mtu kama sijui anataka kwenda kukata roho. Lakini baadaye sasa tukapata mwafaka wa kupanga tumpeleke kwenye maombi. Na mpaka sasa hivi unavyomuona hivi, yani mzima wa afya njema. Yaani tulikuwa hatutegemei, hata na mimi nilikuwa sitegemei.
Huduma nilikuwa namfanyia, maana alikuwa hajiwezi, yani hata kitandani ni kumnyanyua, kumvalisha nguo, kumuogesha, kumpaka mafuta, kila huduma yote ile namfanyia. Kula kwenyewe ilikuwa shida. Yaani kuongea kwenyewe tu mpaka kumsikiza, yani kwa kumsogelea kabisa, yani alikuwa haongei. Basi na hospitalini nikampeleka sasa kutoa ile nani choo ndogo, yani mkojo mpime, kila kitu kipimo kwenye maabara. Yani mpaka akazidiwa akaanguka chini. Nikaanza kumhangaikia, jasho likatoka. Kiukweli kabisa kabisa, yani nilivyojaribu mimi kama mwanamke mwenzangu, nikasema kwamba nimnyanyue, lakini nilishindwa. Alikuwa mzito, yani mzito. Mpaka kijana wake alishindwa, tukambebesha mgongoni. Yani alihangaika mno, maana hali yake ilikuwa yani ni mbaya, alikuwa hajiwezi, yani mzito, yani mzito. Hatuwezi hata kumbeba, lakini tulijitahidi hivyo hivyo, lakini mpaka tukamfikisha kwenye huduma. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa huduma yake aliyotuhudumia na mpaka sasa tunamshukuru, yani yuko mzima wa afya njema.
Kwa jina naitwa Margaret Sipiliano, ninaishi mtaa wa Sawa. Nilianza kuona mwili wangu joint hizi zilikuwa zina, yaani kama kitu kina minyaminya kina minyaminya. Baadaye sasa nikawa namwambiaje jirani yangu, Mama Luka, yaani mimi najisikia kama yani tule tu joint kama naugua kama malaria. Halafu naona mwili wangu kama naona baridi baridi, yani naona baridi baridi, saa nyingine natoka jasho kali sana, kuwa jasho yani maji yanatiririka hadi mpaka kichwa kinaloa. Sasa hapo nashangaa ni nini? Baada ya hapo sasa kijana wangu akaja usiku, nikamwambia Rafa, yani mimi najisikia utu tu joint tunauma, yani kama kajitu kana nanili utafikiri kama malaria. Akasema mama, kesho kapime. Nikaenda huko kuna hospitali hapo mtaa wetu, nikaenda kupimwa, nikaambiwa na malaria 4. Nikapewa sasa na dawa, nikaanza kutumia nikapewa mseto, nikaanza kunywa mseto. Lakini nilipomaliza mseto niliendelea ile hali, nikawa naona tu baridi na sweat, yani natoa jasho kali sana, natiririka. Nikitiririka tu jasho, moyo yani unapiga mapigo yanaenda haraka haraka, halafu yanashuka, na yani ikishakata tu ile jasho, yani naanza sasa kujisikia yani kwamba mwili umechoka, umechoka. Baada ya hapo sasa hali yangu ilizidi kuwa mbaya nikiwa na siku kama 4. Sasa jirani yangu akawa ananiogesha, ananipaka mafuta, ananivalisha, mimi sijiwezi, kuongea kwangu kwa shida sana, na akiniongelesha yani nashindwa nimuongeleshe, yani ile sauti inashindikana, ni mwili hauna, yani hauna nguvu hata ya kuongea. Basi kesho yake tukawa kijana wangu akawa ameleta gari, akaleta taksi. Alipoleta taksi, walikuja sasa pale ndani kunibeba kitandani, sijiwezi kuamka wala kusimama. Wakaniamsha pale kitandani na kunivalisha, alinivalisha nikiwa kitandani nguo zote. Baada ya hapo sasa ndo wakaja wakanishikilia mkono kunipeleka kwenye gari. Nilipofika tu hivi pale mlangoni, yule dereva alisema hivi, mama, jana nimemrudisha nyumbani, yuko vizuri, sio hali kama hii. Mbona hali hii tena imebadilika, imekuwa hivi? Kwa kweli mama, pole sana mama. Mama pole sana mama, unaumwa. Basi yule dereva wakaja wakasaidiana sasa kuniweka kwenye gari. Hapo sasa sijiwezi wala kuongea wala cha kuongea wala cha nini, niko serious. Jasho linanitiririka kama maji, kama bomba linatoka kichwani, mwili mzima unaloa na nguo zinaloa. Wakaniingiza kwenye gari mpaka hospitalini jeshini, wakanipeleka nanili moja kwa moja mpaka kwa daktari. Nimefika hapo kwa daktari, ananiuliza unaumwa nini mama? Nasema naumwa mwili mzima, tuna mgongo. Naongea kwa sauti ya mbali, sio kama hii leo naongea sauti ni ya uzima. Nilikuwa naongea sauti yani ile ya kukata kabisa kauli. Basi yule daktari akaanza sasa kutafuta ule mshipa, Akawa anatafuta akasemaje, mbona mshipa unapatikana wa kupeleka maji, ninaposukuma maji mbona hayaendi? Nimemnyamazia tu, anachomoa tena anaweka kwingine, anachomoa tena anaweka kwingine, mpaka akachoma na hapa. Alipochoma na hapa, anasema mshipa unaingiza kabisa, lakini sasa kusukuma maji unakataa, unavimba. Basi baada ya hapo tena akachoma tena hapa na penyewe pakadunda, maji yakajaa. Akageuza tena kwa huku. Baadaye akaniulizaje, mama, tangia uzaliwe ulishawekewa diripu za maji? Nikasema hapana. Mbona mishipa yako hii ikoje? Mbona inakataa mshipa, mbona inakubali kupeleka maji, lakini sasa mbona maji hayaendi? Mimi nimemnyamazia tu. Baada ya hapo tena akapumzika kidogo. Alipopumzika kidogo tena akasema ngoja tena nitafute mshipa wa hapa. Akawa ametafuta tena mshipa wa hapa. Nimemwangalia tu kumuongelesha siwezi. Akasemaje, yani hapa sasa nimeshindwa. Ili kinachobaki sasa niwape mchukue dawa vidonge. Asema nitakachowasaidia ni vidonge, kwa sababu maji yameshindikana kwenda mwilini. Ndo tukatoka sasa pale, wakaja kunibeba wakanipeleka mpaka kwenye gari na kuondoka hospitalini. Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7. Kesho yake ndo wakanileta nyumbani kwa Mfalme Zumaridi kuja kuombewa. Nilipofika hapa sijitambui na wala sijielewi. Nilifika hapa, yani hali yangu ilikuwa mbaya, sijitambui nilifika fikaje hapa. Lakini nilipojitambua nikajikuta niko kwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi kesho yake aliniombea maombi ya nguvu. Sijawahi kuyaona hayo maombi, maana mimi siku nyingi sana nilikuwa nasali kwa Mfalme Zumaridi, lakini siku nyingi sana nilikuwa niko nyumbani nimekaa tu. Basi kwa upendo wa Mfalme Zumaridi alinipokea mapokezi mazuri sana Mfalme Zumaridi, maana yeye ndani mwake kuna Mungu, ametumwa na Mungu, hajaja kuwa na ugomvi na mtu, amekuja kuponya watu. Maana mfalme ndo alinipokea mapokezi mazuri sana, na niliombewa maombi mazuri sana, tena maombi ya nguvu kufikia hali kama hii. Ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maombi yake, ndiye aliyeniponya. Hakuna mwanadamu mwingine aliyeniponya, bali ni Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi aliyeniponya. Sasa hivi niko mzima kabisa wa afya njema, mwili wangu uko simati. Kwa sasa namshukuru sana Mfalme Zumaridi. Walioko nchi za mbali, walioko Tanzania, waliomo ndani ya Mwanza humu, Mfalme Zumaridi anaponyesha, anaponyesha. Mfalme Zumaridi hana wala mizizi yoyote, hana, yani ni mkono wake ambao uliowekwa uteua wa Mungu wa kuponya watu ambao mnaomtukana. Jamani, na waombeni Mfalme Zumaridi ni Mungu, msimtukane jamani, hamjui. Njoo mwenyewe ushuhudie mwenyewe. Yaani kwa sasa nashukuru kwa maombi ya Mfalme Zumaridi, nimepona. Ndio maana naongea mnavyoniona sasa naongea, nilikuwa siongei, nilikuwa nimefungwa kinywa, lakini kwa sasa kupitia maombi ya Mfalme Zumaridi ndio yaliyoniponya. Hata wale madaktari wakiniona kwa sasa, walionishuhudia hali yangu, yaani mimi kwa kuangalia hali yangu niliona wengine walikuwa wananikimbia, walikuwa wanasema kwamba huyu mama atakufa tu, huyu mama hawezi akapona. Lakini sasa hivi niko mzima sana. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa maombi yake ya nguvu. Ninasema Zumaridi uinuliwe mara mia, Mfalme Zumaridi uinuliwe, baba yangu, umeniponya, umeniponya. Sasa hivi nisingekuwepo leo, nisingekuwa siongei. Baba, nakushukuru mfalme Baba, nakushukuru Baba, nisingekuwepo Baba, ningeacha familia yangu Baba, ingeteseka Baba, lakini wewe Baba ni Mungu. Ninashukuru sana kwa maombi yako Baba na watu wote Baba wanaonisikia sasa. Sio maigizo, ni Baba, ni sio maigizo, ni kwa mgonjwa mno. Mfalme Zumaridi ndiye aliyeniponya. Ndiye aliyeniponya Mfalme Zumaridi. Sante Baba, sante Baba, ubarikiwe Baba kwa maombi yako. Nakushukuru Baba. Baba ubarikiwe sana, una upendo mkubwa sana Baba. Baba upendo wako Baba uhimidiwe Baba, uzidi Baba, uzidi Baba, hiyo roho Baba uliyoweka ya Mungu kweli Baba. Sasa hivi natembea kwa miguu yangu, sishikiliwi tena, siogeshwi tena, wala sibebwi tena. Nashukuru sana jirani yangu pamoja na mwanangu kwa kunisaidia kwa hali ambayo niliyokuwa nayo. Nawashukuru sana na mitume wote waliokuwa wananihudumia. Tena nawashukuru sana watumishi wote. Nashukuru sana. Asante Baba.
Pamoja na hayo, Mfalme Zumaridi alimwasa amshike sana ili shetani asipate mlango tena kwake.
Umepona mtumishi wa Mungu. Sasa usimame uanze upya. Siku nyingi uje ya Mungu ikatoka ndani yako, wachawi wakasogea.
Na sasa ni mzima wa afya njema. Aliaga na kurudi nyumbani kwake. Mpenzi mtazamaji, na haya ndiyo matendo makuu yanayoshuhudia kuwa Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake, kwani yanayoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Sifa na utukufu ni kwa Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Ulikuwa nami Abigail Varisi wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.